Tokea una stand upande huu.
Okay, Mr. Upande wowote.
Yeah?
Don't put me on that spot.
Sababu kazi Wasafi kumewahi kuzuia wewe mwenyewe mchango wako labda nje ya kazi?
Kufanya kazi Wasafi kuzuia
Yeah. Labda mambo yako nje ukakutana na kikwazo kutokana na kwamba media inakuwa haipatani na huyu na nini, changamoto iliyopo of course ni business, yeah.
na haijawahi kutokea.
We how we face moja kwa moja, right?
No, sijawahi kuface kitu kama hicho.
Okay. Turudi pale pale kwa mtangazaji bora. Unadhani uniqueness gani ambayo anayo Aaliyah akadeserve kuwa vile kwamba mtangazaji bora kwa Wasafi Media?
Aaliyah will always be Aaliyah. Just the fact kwamba I'm Aaliyah, it's already unique. You know? Mi huwaga naamini kwamba hakuna kama wewe. What's your name?
Kid the best.
Kidi.
Yeah.
Kidi the best. Hakuna kama Kidi the best. You know?
Wow.
Hakuna kama your cameraman. Hawezi kutokea mtu kama wewe. You know? So hawezi kutokea mtu kama Aaliyah. Of course anaweza katokea mtu akafanya vizuri kwa upande wake yeye na kivyake, na mimi nikafanya vizuri kivyangu.
Okay.
Mimi I believe kila mtu ana njia yake, kila mtu ana path yake. We can never be the same.
Okay. Sawa sawa. Ya bana, unaambiwa ukisifiwa unaambiwa msifu na anayekukimbiza. Idedicate hiyo zawadi kwa mtu ambaye unaamini ya pale Wasafi pia ana deserve kuwa katika nafasi ambayo ulipewa.
My brother Sanya.
Okay?
Unamjua Sanya?
Yeah, Motown.
Yeah, Motown Sanya. Nembo ya mtaa. Yeah, he does a very good job.
Okay.
Yeah. Wako wengi kwa sababu umeniambia mmoja, I'll mention him, lakini wako wengi. I'd say Wasafi wote. Wote, watangazaji wote Wasafi. We are the best, come on. I mean.
Okay. E bana, Refresh moja kati ya show ambazo zimefanya mapinduzi unyamwezi mwingi sana. Hivi mara ya mwisho kufanya taarifa ya Harmonize ilikuwa lini?
Kuhusiana na Harmonize, I think it was Salam's interview. Kuna exclusive interview nilifanya na Salam SK, manager wa WCB. Yeah, lakini pia zipo story nyingi ambazo tulikuwa tunafanya. Kama unafuatilia Refresh, then definitely utakuwa unajua tulikuwa tunafanya.
Okay.
Juzi tu hapa ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz. Yeah, we had Harmonize pia katika moja ya stories zetu, kwa sababu tunajua kupitia Diamond Platnumz tumemfahamu Harmonize, right?
Yeah.
Yeah.
So zile perceptions na maneno ya mitaani kwamba kuna kukanyagiwa fulani kwa Harmonize, labda taarifa zake kwenda Wasafi na nini, hizo unaziongeleaje?
No, hakuna kitu kama hicho. Kama ni mtazamaji mzuri wa Wasafi TV na ni msikilizaji mzuri wa Wasafi FM na unafuatilia mitandao yetu ya kijamii, utagundua kwamba hakuna kitu kama hicho, you know? Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye platform yake na kazi zake zikitoka tunazipiga, zinapigwa kwenye TV, radio, story yake inazungumzwa, so hakuna kitu kama hicho.
Kuna ugumu sana kwa mtoto wa kike kupata nafasi kwenye media, tunafahamu hilo, na sometimes hupita hata njia za chocho ili kufanikisha. Hivi kwa Aaliyah ilikuwaje?
Ugumu unakuwepo na ugumu ni kitu cha kawaida kwenye maisha. Ukiona unapita kwenye maisha yako yani flat, kwamba kuna ugumu wote ambao unatokea, then maybe you're not doing the right thing, I don't know, lakini maybe pia unaweza kuwa una bahati zaidi, ila ugumu ni kitu cha kawaida. That's what I believe. Umenielewa? Kwa sababu inabidi tu hustle ili uweze kufikia ambapo unataka, na katika kuhustle, of course it's not always smooth. Hakuna mtu alipromise kwamba it's smooth all the way, no. Kwa hiyo ugumu upo na ni kitu cha kawaida.
Sawa sawa.
Yeah,
Nikilisema hili labda nikaonekana ndo mara ya kwanza unalisikia masikioni mwako, I think utakuwa unanitania, sawa eh? Zuchu ameliweka sawa juzi, sawa eh? Kwako wewe mnaomba nawe uliweke sawa kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mnahusishwa katika neno hilo. Kutoka na bosi wenu, bosi wako Diamond Platnumz. Ushawahi kulisikia na imani?
definitely.
Ushawahi kulisikia, right?
Yeah.
Wewe unaichukuliaje na unaweza ukaizungumziaje pia? Leo unaweza kumaliza utata kupitia media ambao wanakutazama sasa hivi watu.
Kwanza it is so disrespectful kwa mtu ambaye, okay, I'd say this. To me, yule ni bosi wangu, lakini sio tu bosi wangu. Ni mtu ambaye ameniweka out there. Sijui unanielewa. Kupitia yeye Aaliyah nimeweza Wasafi, lakini did you know me? Have you ever heard about me?
No. No.
Lakini umenisikia na kunijua kupitia Wasafi, right? So ni mtu ambaye I have so much respect kwake. So much respect kwake. And I respect him zaidi kwa sababu ni mtu ambaye ana respect sehemu yake ya kazi pamoja na wafanyakazi wake. There is nothing like that. Ukikutana na story kama hizo zinazungumza mitandaoni huko ambapo tunaziona, of course, on Instagram, it's just disappointing. Ndo maana you've never heard me talk about it kwa sababu I don't even like entertaining vitu kama hivyo. It's all
Okay. Unahisi ilisababishwa na nini?
basi tu stories za watu, na kuna watu unajua saa ingine wakiamka wakiamua kuzusha kuzusha. I don't know, I can't tell. Na binadamu siku zote tuna midomo and we could talk whatever we want to talk.
Okay.
Hatulipii VAT wanasema. So huwezi kumcontrol mtu akiwa anazungumza, but it's just so disappointing.
Okay.
Na sijai kuzungumzia kokote, and maybe it's the first time nazungumza and it might be even the last time, and I don't like entertaining it. Na kwa ambao wanazusha au wanazungumzia vitu kama hivyo, najua hawezi kunisikiliza, lakini I would really wish kama wangeacha. Yeah.
Okay. What about your boyfriend? Anachukuliaje boyfriend wako?
I'm single.
Yeah?
Mmecheka, mmefurahi wenyewe.
Yeah?
Pretty much single. Yeah.
Tupange.
Pretty much single.
Pretty much single.
Yeah.
Tami naona.
Yeah, exactly.
So lini album? Yeah?
We jamaa bana.
Yeah?
Yeah.
Single.
Yeah.
Kwa nini sasa single yani? Unakwama wapi?
Hata sijui nakwama wapi. Hivi nakwama wapi?
Kweli?
Hata sielewi.
Miaka 12. Hmm?
I don't know, man.
Ali anaweza kadeti na bwana wa aina gani?
Ah, okay. Mi huwaga najali sana kitu cha kwanza heshima kuliko chochote.
Okay. Yeah.
Nikizungumzia heshima usichukulie tu kwa udogo, yani nazungumzia heshima ya ndani hadi ya nje.
Okay. So awe na heshima.
So hiyo inakuwaga my first priority.
Uh-huh.
Yeah. Awe na heshima, upendo obviously, caring, you know, girls napenda kupetiwa petiwa.
Mhm.
I'm just playing, but yeah, awe respectful, ajiheshimu yeye, aheshimu wanaomzunguka, aniheshimu mimi, yani hivyo.
Okay. Sijasikia wallet.
Yeah, respect is my first priority.
Wallet.
Bruh, look at me.
Very very expensive look.
Do I look like I depend on any wallet?
Tayari.
Do I look like I...
Lakini lazima yani unaonekana lazima ni mtu aweze kujali.
Bruh, come on, I make six figures.
Hmm? Hatari.
Nafanya kazi.
Hmm?
Najimudu. Au unaonaje?
Most expensive female presenter in Bongo.
Yo, come on.
Yeah?
No, bana.
Au sio?
Yeah.
Aina na mweka sawa kitu ambacho sijakuuliza na ungependa watu wakifahamu pia leo.
Kitu ambacho haujaniuliza, I don't know, lakini ningependa watu wafahamu kwamba I do appreciate support ambayo watu wanazidi kunipa binafsi, in my career, kwa sababu bila watazamaji, ndugu yangu, nani angeangalia Refresh yako, you know?
Hamna, yeah.
So I'd really like to thank wanaotazama Refresh na kuzidi kusupport.
Tunapiga wote.
Kuna vingi sana ambavyo vinakuja, wanaozidi kusupport Wasafi Media generally, Wasafi TV, Wasafi FM. Tumewasha sasa hivi, by the way, Arusha, Mbeya 97.3. So keep supporting, man, kwa sababu kuna mengi zaidi yanakuja. Much.
Ushai kudanganya kwenye maisha yako ni kusema sema uongo?
Mdanganya? Yeah, definitely.
Yeah? Tudanganye na leo. Hivi kati ya ma ex wote wa Diamond na wazazi wake waliozaa nao wale, nani ambaye unamkubaliki yani wifi yako kweli?
Ambao namkubali.
Yaani ambaye unaona da, yani mimi namkubali. Sasa sema tu brother kuoa tumwache kidogo ni maamuzi yake binafsi.
Tudanganye.
Kipi fix sisi tukuache bana.
Tudanganye.
Ambao nawakubali wote.
Kweli?
Nawakubali wote.
Mzungumzie mmoja mmoja kinafiki.
Uongo.
Let me tell you, nawakubali wote bana.
Mhm.
Kwa nini wewe kinafiki? Kwa nini unaiweka hivyo kinafiki?
Eh?
Nawakubali wote kwa sababu kila binadamu ana wema wake, you know? And Mimi sipo kwenye nafasi ya kukaa eti na kumzungumzia sana mmoja mmoja kama vile nawajua sana.
Hata mimi
No, I cannot lie. Siwajui kivo, you know. You just hear about them, na ni vile nafanya kazi kwenye media house, so you know hizi story lazima tupite nazo na nini. Lakini all in all nawakubali wote, beautiful ladies, beautiful mothers.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Hivi wewe asili yako wapi?
Arusha all the way.
Yara hiyo.
Chunga man.
wapenda.